Amo bebe, nimetosheka, nimeridhika nawe. Amo bebe, amo ready, amo ready. Umeniteka, umenishika swe, amo bebe.
Protokoli sasa bwana harusi namna hiyo. Asante sana DJ.
Nitambue uwepo wa baba zangu wadogo na mama zangu wadogo.
Baba wadogo, mama wadogo, simameni tufungie mikono namna hiyo. Mama wadogo, baba wadogo, simameni popote pale mlipo. Tuwatambue. DJ endelea. Na bwana harusi endelea.
Nimalizie kwa kuwatambua popote walipo bibi zangu na babu zangu.
Bibi na babu simameni. Kina bibi wako wapi? Bibi wako wapi? Wazee. Kina bibi wako wapi? Asante sana. Asante sana.
Sasa jamani, ningependa tusikilizane kidogo.
Sikilizeni, kuna jambo la maana hapa mbele.
Palipo na mti kuna wajenzi,
Ehe.
ila palipo na wajenzi panaweza pakapandwa miti.
Ndio.
Nipende kumtambulisha mke wangu kipenzi.
Wow.
Anza mwanzo.
Hey.
Sawa.
Tunaendelea.
Sawa. Naanza mwanzo.
Anza mwanzo baba.
Jamani, mke wangu ni mzuri kuliko wanawake wote.
Hey. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Sogea mbele. Namna hiyo. Mshike mkono tafadhali. Mgeukie.
Dar es Salaam
Liwalo na liwe.
moto moto, liwalo na liwe, leo namtangaza, sitaki nishauriwe, namtangaza huyo hapa huyo, nampenda huyo hapa huyo, ananipenda.
Hey. Waambie. Nani huyo? Nani akushauri baba? Mwangalie mke wako. Mwangalie mke wako. Baba, mwangalie mke wako. Hey, tugeukiane, tugeukiane. Hey.
Sijarogwa ndugu yenu, ni mapenzi nayopatiwa, mwana kanipa kisamvu, kipapatilo nyama ya njiwa, huyo hapa huyo, nampenda huyo hapa huyo, ananipenda.
Waambie baba. Hey. Unafanyaje? Kweli eh? Amefanyaje? Hey.
Sheba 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 sheba.
Sema. Aha. Aha. Asante studio. Baba malizia. Tuliishia pale, ni mzuri kuliko wanawake wote. Tunaendelea sasa kwenda juu.
Na nimeagiza miwani yenye sura yake kwenye vioo,
Ehe. Ah. Eh.
ili nikitazama natazama naona mwanga wenye sura yake.
We. Baba, miwani yako ina nini wewe? Isije kawe na sura ya kinywaji. Karibu.
Kwa kuwa nampenda,
Ndio.
naomba niishie hapo kwa sasa hivi.
Ehe. Part 2 siku.
Kabla sijamaliza, mke wangu mpendwa anaitwa Regina Kwimba Ganashi.
Wow.
Asanteni.
Baba, naomba mkumbatie mke wako alafu uonyeshe kweli unampenda. Karibu. Wow.
Mama Amina Bele, Amina Bele Bele.
Hey. Wow. Asante sana, asante sana. Basi naomba bibi harusi ututambulishie ndugu jamaa na marafiki ambao wamefika siku ya leo kuungana nasi kwenye sherehe nzuri ya kuwapongeza nyie. Karibu.
Kwanza napenda kuwatambulisha wazazi wangu, baba na mama, popote walipo wasimame wapunge mkono.
Baba na mama, simameni mpunge mikono.
Subiri, bibi harusi subiri. Baba huyo ni mke wako? Ni mke wako kabisa. Sogea mbele sasa waonyeshe ni mke wako. Mama simama. Hey. Baba sikiliza. Hawa ndio wameoana leo, ni wageni kwenye taasisi ya ndoa. Waonyesheni namna wazoefu wanavyoweza kukumbatiana na kumng'oa mwenzi wake. Karibu. Oh, wewe. Hai. Wewe utamvunja shingo. Asante sana. Yaani busu ulilopigwa sio usije kuanza kutembea upande upande hivi kama shingo imevunjika. Asante sana. Naomba urudi mketi. Mmependeza kweli. Endelea bibi harusi.
Napenda kumtambulisha bibi yangu popote aliposimama.
Bibi simama upunge mikono. Bibi. Makofi na vigelegele kwa bibi. Punga mkono bibi. Punga mkono. Asante sana. Tunaendelea.
Napenda kuwatambulisha mashangazi zangu popote walipowasimama.
Mashangazi simameni. Wow. Asante sana, asante sana.
Napenda kuwatambulisha baba zangu wadogo popote walipowasimama wapunge mkono.
Baba wadogo simameni, mpunge mikono. Asante sana baba.
Napenda kuwatambulisha kaka zangu popote walipowasimama wapunge mkono.
Kaka zake na bibi harusi wetu simameni, mpunge mikono. Wow. Asante sana.
Napenda kuwatambulisha madada zangu popote walipowasimama wapunge mkono.
Dada zake. Wow. Asante sana.
Napenda kuwatambulisha marafiki zangu popote walipowasimama wapunge mkono.
Marafiki zake na bibi harusi. Eh? Asante sana.
Napenda kumtambulisha mshenga wangu popote alipo apunge watu.
Asante sana, asante sana.
Mwisho kabisa napenda kumtambulisha mume wangu kipenzi Alphonce Jilala popote ulipo wapunge.
Baba punga mkono. Mwamba huyo hapa. Leta mbele. Sogea mbele. Twende. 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 Mwamba. Mwamba. Mwamba punga mkono. Punga mkono baba. Hey.
Nawaletea kifaa hicho, chombo hicho, mwanga akifaa mwamba hana matatizo, lakini hana
Yes. Hey, hey. Asante studio. Asante studio. Bwana, mpongeze mke wako kwa utambulisho mzuri. Karibu. Mpongeze mke wako kwa utambulisho mzuri, kwa busu zuri kabisa. Karibu. Sio kwa utambulisho huu bibi harusi uliofanya. Karibu. Wow. We, asante sana. We. Tafadhali naomba mgeukie jirani yako nawe mbusu. Hiyo kesi sitakuwepo. Asante sana studio. Baada ya utambulisho mzuri huo, naomba sasa maharusi wangu warudi kwenye nafasi ya
Hawa wawili watakuwa mwili ni mamoja.
Yes. Wow, asante sana. Naomba sasa bibi harusi nawe mlishe mume wako. Asante sana. Baada ya kulishana keki hiyo, niwaombe sasa best man na best lady, ni nafasi yenu muweze kulishana keki hiyo.
Mambo haya matatu katika ndoa yenu.
Sogea tu. Yes, hawa ni wazoefu.
Mambo haya matatu yawe ngao kwa upendo wenu.
Wow.
Mambo haya matatu yatumike katika ndoa yenu.
Asante sana. Basi naomba ukate vipande vingine, naomba waangalie upande huko. Yes. Muangalie enzi za zamani tulivyokuwa tunalishana keki.
Na mzee anajua kabisa. Wow. Baba usisinzie. Yes. Ehe. Ah. Wow. Asante sana. Mzee, subiri kwanza. Mkumbatie mama. Naona ana hamu ya kukumbatiwa. Mkumbatie. Mkumbatie mama. Wow. Ah. Wewe. Asante sana. Tunaweza kurudi kuketi. Asante sana. Tukaketi sasa. Kaketi mzee wangu. Yes. Asante sana. Wow. Asante sana. Yes. Asante sana. Baba, keki huwa na tabia ya kukwama. Baba sogea huku. Baba subiri mama. Keki ina tabia ya kukwama hapa kwenye koo. Usipompiga busu anaweza akataliwa. Hebu mpige busu kidogo. Asante sana mama. Meza sasa. Asante sana. Basi baada ya tukio la keki, matron wewe ujala. Mume wako yuko hapa? Mume wako yupo? Yupo, yupo.
Baba ni bodyguard.
Mzee Jilala hataki mchezo. Mlishe sasa na mama, si amekuja. Mlishe na bibi yetu hapa. Wow. Asante sana.
Asante MC. Uko sawa? MC, asante kwa kunipa wakati mwingine wa kuweza kusimama mbele ya hadhira hii. Labda kwa niaba tu ya mzee Jilala, mimi mwenyewe sasa na uendea uzee. Kwa hiyo kama nina saa za ndoa, nadhani nitakuwa nimejifunza vitu vingi kwenye ndoa. Kwa huyu mdogo wetu anaingia kwenye taasisi ya ndoa, labda tu nimwambie ndoa iko kama mua. Kadri unavyoula mua unazidi kupungua, lakini sasa hapo katikati ndo patamu zaidi. Katikati ya mua ninamaanisha. Kwa hiyo
Asante sana kwa kufafanua. Vijana wa leo wameondoka na jambo lingine. Katikati ya mua jamani.
katikati ya mua nasisitiza. Kwa hiyo ndoa ni tamu kweli kweli, ili mradi tu upate mke mwema na mme mwema. Kwa hiyo mdogo wetu Alphonce, karibu sana kwenye taasisi ya ndoa, lakini usiwe na hofu, ndoa ni tamu kweli kweli. Karibu sana.
Asante sana, asante sana. Msiondoke tu na katikati, ondoka na katikati ya mua. Sawa? Mzee labda ana neno hapa.
Wanzengo kwanza nashukuru sana pamoja na wamayo na wa baba na nabo sana kumsanga enenga kwanza nocha kusalila, lakini amwani sanga kwa namsanga mle kawaida na furaha sana
Asante sana.
pamoja na kuna wajana wasombe watale namulomba sana
Asante sana, asante sana.
unenoma ongikoloyo nantola mwaka 79.
79. Mzee alitoka tu vita Kagera akaoa.
Tukakomea wana tisa.
Ehe.
Do Mungu na oto lumba oto shukuru sana na ikia wana no nabo.
Asante sana.
Unyantoyo umwana oyo nakumwetaka jikukulu walaka natala konjo kuyala loka. Naise jisukuma walaka imungu elikunane nalelo mbo mwana ono mwenga Nakunosha mona zawazi. Mwana nakula. Nakwekasha mwamwinga walaka. Kwa hiyo wananzengo na bwana harusi nayekomela na
Asante sana, tupige. Asante.
Haya, asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi kwa mara nyingine nimekuja kwenye familia hii kwa ajili ya tendo hili ambalo limetukusanya la harusi ya binti yangu na mkwilima wangu. Binafsi ninawapongeza kwa ile hatua walioifikia. Kuna wengi watu tunashindwa kuifikia hii hatua na hatimaye tunaelekea upande mwingine. Hivyo basi, ndoa ni kazi, sio rahisi. Uvumilivu, hekima na busara zinatakiwa. Ili uitengeneze heshima, ni lazima mheshimiane katika ndoa. Msipoheshimiana, ndoa inaweza ikasambaratika. Kwa hiyo niwasisitize tena, wakatengeneza familia, Mungu akijalia wapate watoto ambao watakuja watutunze sisi wazazi kama alivyosema mzee Jilala. Lakini pia binafsi niwashukuru ninyi nyote mliokusanyika hapa, maanake mmeona ni jambo jema mkaja kushuhudia hii kazi iliyofanywa na wanetu. Sisi na mzee Jilala tulikuwa walezi wa awali, lakini walezi wengi ambao wamewatengeneza hawa watoto ni ninyi. Matendo yenu mazuri, mienendo yenu mizuri ndio imewafanya wafikie hii hatua. Binafsi sasa niwashukuru nyote kwa kuitikia huu wito wa kuja kuwaaga na kuwaona hawa vijana wakifikia hatua walioifikia. MC, na wewe naomba nikupongeze, ila ukazane kazane kamda kanaenda.
Ndio. Asante sana. Tupige makofi baba kwa nasaha nzuri hizo. Naomba sasa tuingie kwenye zoezi zuri kabisa la kuwapongeza maharusi wetu kwa kitendo. Yaani hapa tulikuwa na maneno, sasa tunaingia kwenye kitendo chenyewe, maana yake kuwapatia zawadi. Na tutaanza na wazazi wa bwana harusi. Ile zawadi ambayo mmeandaa ya mchana, basi niwaombe muweze kuleta tayari kwa kuwaongoza wageni wetu wengine wote ambao wako hapa. Wazazi wa bwana harusi, karibuni kwa zawadi. Baada ya wazazi wa bwana harusi, tutafata mashangazi na wajomba wa bwana harusi, madada na kaka wajomba wa bwana harusi, lakini pia wadogo zake na bwana harusi, watoto wa dada zake na kaka zake wa bwana harusi, lakini pia tutakuja na ndugu wengine wote. Baada ya ndugu Nzengo, mtaenda kumalizia upande wa bwana harusi.
Wazazi karibuni kwa ajili ya zawadi.
Karibuni wazazi. DJ.
Nimelaga na abana bane
Ndio. Ongea tu.
nimelaga na abana bane kube na zawadi. Ne zawadi jenekile nagobe na 50
Ndio.
nago kabili bapandike kiwanja mano mago kiwanja kuzo zenge he udete gasha nabo no zenge ke to tende kile maha. Kwa hiyo kupandika kiwanja nago kabili bakupandika kiwanja isaka lya kule mangalanga
Ndio.
eka yabo ya kule mangalanga ne kiwanja chao chakuzenga nyumba.
Ndio. Okay. Piga makofi na vigelegele kwa baba. Hey. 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 Asante studio. Mama amesema baba subiri nikuunge mkono. Mama karibu.
Karibu mama. Karibu.
Halo.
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 Nene na zawadi abana bane.
Ndio.
Na zawadi abana bane lulu bakandije maisha.
Ndio.
Nasamba 40.
Asante sana mama. Ehe, karibuni, karibuni. Ehe, karibuni.
Nafagilia hange lulu.
Unaongeza tena 10.
Nongeja lulu ku 50.
Inakuwa 50. Mama ubarikiwe. Asante sana. Ehe.
Unene nali ise omwana Ntoni.
Ehe.
Nasamba 20.
Karibu.
Bakule enkoko nagenihaga ūnene ise.
Ehe.
Nalīlo īngoko.
Sawa sawa. Ah. Asante sana. Ehe. Mayo, karibu. Asante sana. Ah, na hiyo subiri sasa. Na hiyo 5 unamwachana au nauli? Haya. Asante.
Mimi ninaitwa Mzee Masanja kutoka sehemu za Mpanda.
Ehe.
Nimekuja kutembelea ndugu na jamaa kwa ajili ya matatizo yaliyojitokeza tokeza. Basi nimeshamaliza kusikia kwamba hapa kuna kijana wetu anaoa, ikabidi nimtembelee.
Ndio. Karibu.
Japo nilikuwa kwenye safari, basi nikaona na mimi nijaribu kupatapata angalau wanasema Waswahili.
Ndio.
Basi nimewazawadiwa shilingi 5,000.
Asante sana, ubarikiwe, ubarikiwe sana. Basi tuwarudishe wazee hawa. Twende DJ. Twende. Twende. Twende.
Ita mwaka Jilolo Songo, ita mwaka. Ita mwaka. Pili nali na kesi ibili mahakamani. Ibitanwa inzukutekeka hangi. Nunsango namhala Jilala. Nona ukero kake aka koni angikubyala hange kaniki. Kuma kange ndamani kamwisho ketu kubyala. Ila kitayata lolo. Basi. Dambalaka. Sasa lolo unena wana wanawa. Unawalala, unameremeta, unapendeza. Mabehi.
Karibu shangazi.
Owala konenhelaka. Inameremeta. Ajire shule mwenga. Sawa sawa. Ajire shule. Abantu bana gete gete gete. Kabintegete bakuni filme kuchirabo. 20,000 natoa.
Asante sana, asante sana shangazi. 20,000 anatoa 20,000 cash. Chezea shangazi wewe. Shangazi amebaki na buku mbili. Hebu sema tena. Tena unataka kutoa na hiyo?
Hamna. Alafu abana mporene ame kesi bakicho nifutire mahakamani. Kema nangosha. Nabena ole mwene jinga ongosha akankolele sabuni.
Asante sana. Haya shangazi. Kaka zake karibuni, kaka zake. Kaka zake na bwana harusi karibuni. Kaka zake na bwana harusi. Nilikuwa natamani mje na kina mama wake zenu wapo? Wanalinda miji. Karibuni kaka zake.
Asante MC.
Studio, asante. Ndio.
Mdogo wangu, nakushukuru kwa jambo ulifikia. Karibu kwenye ndoa. Kwa kutopoteza muda na kuzawadia shilingi 10,000.
Asante sana.
Najua baadaye tutakutana ukumbini.
Karibu sana. Baba karibu.
Asante. Mimi nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nipende kumpongeza mdogo wangu kwa hatua hii.
Ndio. Ndio.
Ni swala la kishujaa ambalo linawashinda wengi.
Amen.
Mimi pia naungana na kaka yangu na wazawadia shilingi 10,000.
Asante. Karibu.
Sasa mimi nimeongea sana lugha mpaka inapotea. So because my little brother, he got a very special event, so I wanted to gift him, and I wish all the best in the marriage.
Shangazi ufasiri sasa, naona ufurahi sana.
Thank you.
Hebu tafasiri alichoongea.
Tumsifu Yesu Kristo. Amesema hivi.
Dada zake njoeni pia, dada zake. DJ naomba ulete dada zake na bwana harusi.
Unanzawadio mwanone yeye ya kuchandika maisha.
Ubarikiwe sana mama. Dada zake karibuni. DJ walete.
Wadie mwanone mwana wa shemeji familia yako sherehe ya
Asante sana, asante sana. DJ naomba ulete dada. Kina dada njoeni. Kwanza shika kwanza, shikilia hapo hapo. Asante. Karibu.
Natamani neche Kiswahili.
Ndio.
Nechisukuma tu.
Karibu.
Uyo nzunone mwana wa baba. Alinza wadi shilingi 10,000.
Asante sana. Mama na wewe.
Mnaotuona hapa mbele ni mabinti wa Mzee Jilala Hinyaha Ndabaga.
Asante sana, asante sana. Piga vigelegele kwao. Asante sana.
Tuna jambo zito ukumbini.
Ndio.
Kwa sasa tunaomba mdogo wetu na wifi yetu tumshike mkono kwa chochote ulicho nacho.
Twende nije wapeleke wakashike mkono namna hiyo.
Ukumbini mnajua madada hatuna jambo dogo.
Yes.
Lazima tukafanye kitu kizito.
Amina. DJ goka twende. Twende. Twende.
Le Général Dangote.
Twende. Weka noti wewe. Ehe. Twende. Ehe. Wapi?
Ona mpaka leo majibu sipati, yani mpaka leo mebaki katikati.
Ehe. Unarudi kuketi namna hiyo.
Rafiki, rafiki, rafiki wa kweli ni nani?
Twende. Twende.
Rafiki, rafiki ni ndugu wa majirani, unepati kwa sare wakulia nawe msibani, wakukosa kuongezea ama yule wajipendani.
Twende. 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 Ehe. Twende. Ehe.
Nimegoma rafiki yangu pesa, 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 rafiki yangu pesa.
Ricardo Momo, Don Fumwe,
Asante sana. Babu yuko hapa, karibu babu.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Mimi naitwa Mahongo Ndamo Mahongo, natoka Tindabigi. Nilisikia mjukuu wangu amepata mwenzi na taarifa nikapata kwamba tarehe 29 ndo wanafunga harusi yao, yaani siku ya leo.
Ndio.
Nimekuja mapema ili kushuhudia, lakini sasa nataka kusema kitu kimoja.
Ndio.
Bwana harusi alisema kwamba anampenda mke wake kuliko wanawake wote.
Ai.
Kwa hiyo Bwana umeweka mkataba, yaani hapo umeapia kwa Mungu. Na katika maandiko ya Biblia anasema kwamba mwanamume umpende mke wako.
Ndio. Amina.
Lakini sasa mwanamke naye akaambiwa kwamba mwanamke umtii. Kuna mambo mangapi?
Mawili tu.
Kuna kupenda na kuna kutii.
Na kutii. Ndio.
Hivi jiulize, wewe mwanamke, kama mume wako anakupenda, hivi kuna siku moja utaamka umekunja uso?
Hamna.
Wewe mshoruba haraka mwone ndwala. Kwa hiyo mama, nakuomba sana umtii mume wako, na bwana nakuomba umpende mke wako.
Asante sana. Karibu kwa zawadi babu.
Kwenye pendo hakuna linaloshindikana.
Ndio.
Kwa hiyo natoa zawadi kwa hawa maharusi shilingi 10,000.
Asante sana, asante sana baba. Tumrudishe baba namna hiyo. DJ mrudishe babu. Asante, asante. Mzee anasema na kuunga mkono kwa teni. Ah.
Kwa hiyo huyu mjukuu wa shangazi yake.
Ndio.
Kwa hiyo niongeze, nampenda sana.
Unaongezea 10,000. Asante sana.
Namshukuru mzee Kilala kuniunga mkono.
Asante sana.
Tamu kupendwa nawe, tamu nasikia, tamu kupendwa nawe,
Wewe chezea mjukuu wewe. Twende. Ah. Hey, hey.
tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe.
Hey, hey, hey. Hey.
Maneno maneno tumeyazoea.
Hey. Ndio. Asante. Na hapa mtatoa zawadi kulingana na namna ulivyocheza. Kama umecheza sana na umecheza vizuri utatoa zawadi kidogo.
Waliocheza kwa kutegea watatoa zawadi kubwa. DJ hebu wapige tuwaone.
Le général Dangote. Le grand Mopao. Boss ya mboka.
Asante. Njoo, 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 njoo mjukuu. Karibu mjukuu. Aha. Asante studio. Kwani mzee Jilala una wajukuu wa kiume tu? DJ naomba walete na wa kike.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ni wawakilishi wa wajukuu wa Mzee Jilala.
Ndio.
Kwa kuwa tulikosa nafasi ya kumpongeza mjomba wetu, tumekuja hapa kwa ajili ya kumpongeza.
Ndio. Karibuni.
Sio zawadi. Zawadi tutatoa ukumbini.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuja tu hapa kwa ajili ya kumpongeza.
Ndio.
Tunaomba tumpongeze mjomba wetu. Mjomba, tunakupa sifa sana na tutakupongeza kweli, umeoa mwanamke mzuri.
Ehe.
Mzee Jilala amepata sehemu pa kuishi, amesema. Japo ana msimamo, hataki kulelewa na watu.
Lakini si amesema hadharani leo ataenda.
Nami nitakuwa mlisi wa mjomba ili nikaishi na Mzee Jilala.
Asante sana. Hiyo ni ya kwako baba.
Hii hapa ni tumempongeza.
Ah.
Sasa tulikuwa tunamuomba Mzee Jilala atuunge mkono. Mzee Jilala tuunge mkono.
Nilikwambia Mzee Jilala njoo. DJ mlete Mzee Jilala huyu hapa. Weka baba.
Le général Dangote. Le grand Mopao.
Hey.
Boss ya mboka.
Asante, asante, asante studio. DJ asante. Mzee Jilala wanasema uwaongezee.
Tuunge mkono Mzee Jilala.
Nilikwambia umeanzisha safari ngumu. Sasa mwanao watakuja waseme waongezee. Na mzee hana shida, anachomoa tu nyekundu nyekundu.
Wapo hawa hapa. Hawa hapa mzee. Tumewakilisha. Moto utauona ukumbini.
Fikisha ngapi wajukuu sasa?
Hiyo ni pongezi tu MC, ili tuokoe muda.
Mefikisha? Ah, sawa. Sasa fanyeni hivi wajukuu.
Asante.
Tufikishe 50 hapo. Sasa hivi chapu. Gonga DJ. DJ gonga.
Nani? Bibi hajatupongeza, bibi hajatupongeza. Bibi bado hujatupongeza bibi. Bibi hujatupongeza. Leta tuweke hata kitenge. Asante MC, tuokoe muda.
Asante, twende DJ wapeleke. Namna hiyo twende.
Le général Dangote. Le grand
Asante shemeji anakuja kuzawadiwa 10,000. Karibu bibi. Wageni walikuwa tunasogea, wageni walikuwa tunasogea wakati zengo anajipanga.
Niyo babe nagokumyaga umwanike ng'wene wapecheneke nagokindwa nakindwa lolo bosenengegete
Karibu. Ehe. Ehe. Eh.
nakumya mwanike wapejeneke nakwemela he mwamoka ne nachana
Karibu. Karibu bibi, karibu bibi kwa muda.
ebejeko ama onotela wifi.
Asante. Karibu.
Hello baba.
Ndio.
Uneno baba mwene uyu nali nankujije gete yayikaya yashoka yajaba kaka zawadi zakwe
Ndio. Eh. Ehe. Ehe.
umayo nang'we nangege ope kukinyele kaka zawadi jakwe lukena pyo.
Bibi unajitahidi kutafuta chenchi. Asante. Ehe. Ubarikiwe sana bibi. Sana. Eh. Wanazengo wapi vigelegele? Hiyo ndio zengo ya kanisani bwana.
Kiswahili. Olode kwage Kiswahili okobe tafasiri yoko ne ha heda na ntogo yombo nyoshe mkono olode kwage Kisukuma. Otajigwaga mama sogea kwa mume wako. Ogomano pepedela ya yombele kina hekeke. Ogweno yohonzengo. Ogomya ilo nyando opoyo. Ogoba minya obatebile nobe. Sasa ogweno yohonzengo ogomya ilo nyando opoyo. Yo ne heti wanu nene opengwile. Sawa ya faya kena mialile. Leke ko madago samise jamani one. Sasa lolo abananzengo. Nagona go emwe emba emwesi emba emusi. Omano haya.
Twende mama.
Oemwesi we moyo akajijale bili agwa akajiwesi legolo. Aiso toto kaja onyando opoyo. Leo haiwa keke sijui utamu wapi katikati ya mua. Wananzengo vigelegele. Daja hesala. Omwana wisoyo dayaga sana bananzengo. Odenhaga heshima. Adajire bogumo kwamva mmasaga guchima gwa mifa. Ojile egolwaga hayage konsanga gwankira gankhalanga. Haho mpandekero mwaniko nkaga nsomba gole bapye dunia ngima. Lakini nobe mwaniko neno shoga no hayageke. Ababyaji bakwa na nzengo bahayo pande kaganyanda nsomba gole bapya bagosha dunia ngima. Okolebe lakini. Sasa lolo dashiga hisala. Geza gonsambo mwana wise abananzengo ipande lya bamayo. Abamayo datongeraga hendio maana nyanda busongo bugajagajega kabebe kaa tayari hapo. Maana obusongo bugajagajega gaba umane banani. Datongera abamayo bogiza n'ababa ho wishome tolera abanani. Basukuma mule ho. Tosambe nyandone. Sasa lwegegeza konsamba abani na bangwana oyo abananzengo mayo karibu wegelejiwo mzengo na karibu kwenye chama cha wanandoa baba wigwahe naho. Sasa mwani kone abapya babyaji bakwaba bananzengo abemera gabakuyegera gaba babyaji bako logodaka heshima gotena ya mwana wese ucheupe wesoyo umogo pandekera mwenye heshima na maadili kwa wazazi wake wote wananzengo. Unasikia binti? Ano Swahili to manometeja wegwa aba. Aiwa muhaile jisukuma gana aba na imwe. Tesa konsambo mwana wisaba mayo toina zawadi kidogo tu ya kuanzia maisha baba. Sasa nani mixer, hata nguo zinashonewa kwa mixer. Kuna Kiswahili na Kisukuma humo humo. Jona wewe matu usiwe mshamba.
DJ.
Wewe ni mshamba, hubadili mziki. Ukobona kaka wabanocha kaoma kana gwe hoi. Obe ya muziki mawe mziki wewe nane.
Wewe. Zengo safi. Vigelegele wana nzengo. Abamayo ababyaji ba mwana oyo bansambu mwana we yagwandija maisha. Maisha agendele gubele kutinu mabele lagilelo. Kuhela jihombe makomi anga makomi ekomi mgamanile. Abaswahili bagahaga dasamba bamayo ba mwana oyo 100,000 ya Kitanzania.
Haya kina mama. Mama, kwa heshima ulio nayo, naomba umkaribishe kiongozi wa wanaume katika zengo hii na yeye aje aseme neno.
Tukawalete sasa waume zetu, tukawalete.
Twende tukawalete. DJ, wapeleke wakawalete. Twende. Piga kelele kwa wanaume wa Nzengo ya kanisani. Kina mama wapi vigelegele kwa wanaume hawa? Twende. Twende. Aha. Ehe. Hey. Wapi vigelegele kwa kina wanaume? Ehe. Twende. Asante. Wanaume safi. Ehe.
Tukwemba mikono ndo munda kwa jala wana bengi bakule. Unyanda bwana yase tolenza zawadi ya shilingi 100,000 hela ya Kitanzania, hela cash.
Piga makofi kwa wanaume. Asante sana. Asante. Karibu.
Aja na cash ule sana ange basemba sana hela. Ale ale.
Karibu. DJ gonga twende.
Togo mpengwa togo mtija. Togo baba. Ai wambo na batani.
Katika Lugoye kwa ujumla ni baba wa taifa. DJ gonga baba.
Original. Yene milomo iseye. Isataka ya chene.
Twende.
Ene mayo na kotonga.
Twende. Ehe.
Ene baba na kekemba.
Wakati huo kina mama wa Nzengo wanajiandaa.
Ene gogo na kotonga.
Ile ilikuwa ni Nzengo kwa ujumla. Sasa kina mama wa Nzengo wote.
Ene mama na kotonga. Ene zengi na kekemba. Ene mami na kotonga. Otikino yokoni tosha baba. Tagoga yunga gawichane. Jolele mama mama.
Asante sana. Asante.
Unena hene niza hawa abana basanjiane.
Ndio.
Sokolo bane niza go zawadi.
Karibu.
Alina 5,000.
Asante sana.
Togo kuleko msokolone.
Asante sana. Wengine? Tupite tunaweka kwenye kikapu.
Bwana harusi akabizaga mwifone na saba shilingi 10,000.
Asante sana. DJ gonga twende.
Gapi. Pikona nabile buti madino. Abang'wa kahawa babilikala buniyombela. Manyagikalaga kukomalako. Kubashirira basabi. Iye ni sandare nyamalelo ni sandare. Ni sandare gentleman ni sandare. Ni sandare gentleman ni sandare. Ni sandare kosilelo ni sandare. Ni sandare gentleman ni sandare. Ni sandare kosilelo ni sandare. Zokibana bane ni mweruru mgende sholo masholo.
Asante studio. Kina mama safi.
Ndabona gikaba mae banzengo mwana wesu huyo kijana wetu ametangaza jambo zito,
Sana. Waambie.
jambo la kusema kwamba hakuna wanawake duniani nzima, ni huyu tu.
Nene mayo na gotonga he. Nene baba na jakemba he. Nene gogo na gotonga he.
Kwa hiyo tashoka mwanike olono hayageke lugalagaha oni lugalele utezogo mwanone nago byalile weza kamzengo gone ni mtoto wangu wa kuzaa mimi huyu.
Nene mayo na gotonga he. Nene baba na jakemba he.
Aba wanafunzi bano nale mwalimu abali nale
Nene gogo na gotonga he.
mwalimu hao babana ba ngondo abali nale mwalimu. Sasa mwanikone eza golugala abananzengo baliho n'abalongo bagwiza baliho bagogowera geke mwaniko otolo mwa nyanda openo soko ise kole bapi. Sasa obalugale dimaga mwanikona ha olugala
Maelezo
aliho n'amabeti agogobetela wago olototagalugalira bamayi wako banzengo aliho mabeti ogobetelelwa mwanone.
Maelezo wa
Sasa obebe mwana wise tetegalakagi onyandono oyo agalugalile amalongolongo n'amabeti ahaleke moko aha oyombe geke n'abalugala abalongo tena ababeti nimetangaza jambo zito.
Bamayo kelulu akayombaga ilinzengo lyanimaja mawazo nduna kwikanika ulu nulibona gwe nikuta kihe lulu nagalugalila malomolomo masekani.
Kalagwa abalongo obebe obalugole tobabone abachonganya betuke tobabone ahalebebe balugolage mwana one ohege n'abalugula abalongo lakini kwangu mshindwe kwa jina la Yesu. Atala kulikoyela abihili akulya kwingasi jahanzili kufulile.
Nabalugolela abalongo nabe.
Asante, tuokoe muda.
Kwa hiyo bwana harusi wafunge sasa, we kwa mke wako wafunge waongo wote
Nisepaka ya chene.
tayari wafunga kwa pie.
Asante sana, tuwapigie makofi kina mama hawa.
Yato masene.
Akina baba wako kule, wengine tutaingilia mlango huu, utanawa, utakwenda kwenye meza ya chakula. Lakini wageni Kutoka kwa bibi harusi na wenyeji, wazazi pamoja na maharusi, atakuwepo kiongozi, atawachukua, atawapeleka eneo mtakako kwenda kupata chakula.
Asante sana.
Ushereheshaji, asante.
Jumuiya karibuni. DJ naomba niletee jumuiya. Hiyo ni jumuiya Mtakatifu Rita, karibuni.
Hii ni jumuiya ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Tusimame imara katika imani. Tusimame imara. Asanteni sana wanajumuiya ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Tunamzawadia mtoto wetu huyu Alfonsi shilingi 40 na ngapi? Nimesahau. 45. Jumuiya oye! Wana Rita oye!
DJ, tunatoka namna hiyo sasa jumuiya.
Asanteni.
Jumuiya twende sasa tunaketi. Tunaenda kuketi namna hiyo. Asante studio. Karibu kwa rafiki zake na bwana harusi kutoka Chato. Wamekuja kumuunga mkono bwana harusi. Yes, namna hiyo.
Acha tu niwaweke wazi,
Yes, Arusha kwa mitandao.
baki na mishangao
Arusha kwa mitandao baba.
nataka kuyaeleza.
Hey, yes, asante. Asante studio. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Lele amina.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hongereni.
Asante sana.
Kwa majina anaitwa Musa Nengo kwangu. Nimeambatana na Justini Mihayo. Tumetoka Chato tangu jana, tumefika leo. Tuna furaha, tumepokelewa vizuri.
Ndio.
Lakini kesi yangu ni moja. Kesi yangu ni moja. Familia ya Bwana Jilala hawajanipokea bado. Kabla sijafanya mambo yangu, naomba waje wanipokee ili niendelee.
Mzee Jilala, simama upokee mgeni.
Familia yake yote, sio mzee.
Karibu.
Asante mzee. Kesi yangu ya pili ni Bwana Jilala.
Ndio.
Alfonsi sisi kule kwetu alipofika, jina la Alfonsi alipo kichwani kwetu.
Ndio. Ehe.
Sisi tunajua ni Jilala.
Jilala.
Kwa mzee mwenye jina lake kule kwetu hauna nafasi. Ila kwa kuwa tumefika, tutarudisha nafasi yako. Na nipende kumpongeza rafiki yangu, kaka yangu, mdogo wangu pia amefika kwetu tukampokea. Tumeishi naye miaka kadhaa, lakini nilikuwa na kesi yake kubwa.
Ndio.
Ilikuwa ni mwezi wa 5 naoa unapita. Mwezi wa 10 naoa inapita. Mwezi wa kwanza inapita.
Ndio.
Hatimaye amepata wa kufanana naye na wamefanana.
Amen. Ndio.
Shemeji karibu.
Asante sana.
Baba na mama karibuni upande wa shemeji.
Yes.
Kwa hiyo sasa MC, ningependa kibubu chetu kiwe mbele ili nipokelewe vizuri na familia kwanza kabla sijaingia kwangu.
Ndio. Karibuni familia, tumpokee. Familia twende. Mzee Jilala tangulia kuweka noti humo.
Ukudekeza kama mtoto, furaha unafurahia, nafageuka moto, machozi unalia, mama mwingine.
Karibu, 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 karibu. Twende DJ.
Na
Asante.
Nataka kujua familia imenikataa au hapana, mbona wanipokee?
Ukudekeza kama mtoto, furaha nafurahia, navyogeuka moto, machozi nalia. Mama mwingine una pesa kama Dangote, kipaji cha masikini, naweza penda mtu yoyote.
Dangote. Hey. Hey.
Penzi sio somo, kasome kwa kitabu. Penzi imefanya Harmonize fukuze Mwarabu. Penzi napendana naye, wapo stress ya nyumba.
Asante. Karibu.
Asante familia kwa mapokezi yenu mazuri.
Wageni waalikwa, tunaingia ndani humo na nao unachukua chakula unaendelea kutumia. Karibu.
MC, naomba unihesabie ni shilingi ngapi hapa?
Hii hapa wamekupokea kwa
Penzi imefanya Harmonize fukuze Mwarabu. Penzi imeleta bwana siku hizi sio naishia kwenye
bwana shemeji. Karibu sana.
Waliotangulia mnakimbia mno, nawaacha mbali wenyewe.
Nilitaka kumpa manyenye.